Mimi naitwa Mabala Kashinde Mlolwa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga. Nachukua fursa hii kwanza kumpongeza Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai kwa ujasiri, kwa kuweza kutoa hadharani, kutamka hadharani na kuomba radhi kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kosa ambalo alilolifanya. Namuombea radhi Mheshimiwa Job Ndugai kama alivyoomba yeye kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu na mwenyekiti wetu wa chama taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote Tanzania. Kama walivyo wanachama wengine waliwahi kukengeuka na wakawahi kukosea na waliomba radhi hadharani, na mimi kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wa Shinyanga na wananchi wa mkoa wa Shinyanga nachukua fursa hii kumwombea radhi kwa Mheshimiwa Rais kwa makosa aliyoyafanya na kukiri mwenyewe. Ni kitendo ambacho kinaonyesha ukomavu na ni uzalendo wa chama chetu. Pale unapokosea, tumesema ni kujikosoa na kujikosoa, unabidi kujishusha kama alivyojishusha Spika wa Bunge na kuomba radhi kwa mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo na mimi naungana kumwombea radhi, na muombea radhi kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kusamehewa. Nchi wote pamoja na wana CCM kuwa CCM ni chama kikubwa, kikomavu na kikongwe chenye uzoefu na uongozi. Uzoefu na uongozi na demokrasia, na viongozi wanakubali kukosolewa na kujishusha na kusubutu kutoa hadharani kwa unyenyekevu kuomba radhi na msamaha kwa Watanzania na viongozi wote pale wanapobaini kuwa wamekengeuka. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga na wana CCM nachukua nafasi hii kumwombea msamaha kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa pamoja na Watanzania wote, asamehewe kosa lake kama alivyoomba mwenyewe kwa kutambua kuwa ni mkosaji. Mimi kama kiongozi wa chama mkoa na kama vile ilivyowahi kutokea kwa baadhi ya wanachama wengine wa CCM kukosea na baadaye kujutia makosa yao na kuomba msamaha hadharani kupitia vyombo vya habari, na muombea msamaha kwa Mungu ili aweze kusamehewa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa majina naitwa Mabala Kashinde Mlolwa. Kwanza, katika chama chetu hakuna makundi, hakuna mgawanyiko. Ni mtu kama binadamu anaweza akakengeuka, na haya ni maandiko hata kwenye Biblia yapo, hata kwenye misafu. Hakuna binadamu aliyekamilika, kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo hii ya kwamba kuna makundi, kuna mikanganyiko, chama chetu kiko imara, hakuna makundi, hakuna mikanganyiko, na hii wala haina mtikisiko wowote. Ni kama binadamu aliyekengeuka na akapotoka. Taarifa hii na tamko hili kutoka mkoa wa Shinyanga limeandaliwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga, ndugu Mabala Kashinde Mlolwa. Kidumu chama.